Tukirejea humu nchini, Rais William Ruto amewataka viongozi wa kisiasa kuwajibika katika majukumu yao huku akiahidi kutodhihaki mrengo wa upinzani, huku akionekana kumpiga vijembe kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga ambaye ameahidi kuhutubia taifa karibuni kuhusiana na mustakabali wake kisiasa. Ruto alisema uwepo wa upinzani thabiti ni dhihirisho kuwa demokrasia iko hai hapa nchini. Akihutubia taifa kutoka ikulu ya Mombasa mkesha wa mwaka mpya, Rais alikariri kwamba hatadhubutu kufanya handisheki na upinzani. Duncan Khaemba anasimulia zaidi.
Katika hotuba kwa taifa kualika mwaka mpya, ujumbe wa Rais Ruto ulionekana kuchukua mkondo tofauti na ule wa watangulizi wake. Kinyume na marais wa awali, hotuba ya Ruto haikunadi sana upatanisho wa kisiasa, kwani alitumia jukwaa la ikulu ya Mombasa kuwataka wapinzani kusalia katika himaya yao.
Ile mimi nilikataa ni kwamba tuendelee na ile mambo ya zamani ya kujaribu kuchanganya upinzani na serikali, ikosekane mtu wa kusema mambo yameenda kombo. I am very happy that today we have a working opposition that speaks to us from the opposition benches, that looks at what is not going right and tells us what is not going right. That is a functioning democracy, and that is what the people of Kenya wanted in our constitution. We must not work at cross purposes, and we will not take offense of what the opposition says, whether it is right or not right. It is for the people of Kenya to judge.
Alirejelea uchaguzi wa urais mwaka jana na kusema licha ya viunzi tele alifanikiwa kuvunja kile aliita kingo za kikabila. Ni wazi kuwa alivuka mwaka na vijembe dhidi ya mtangulizi wake Uhuru Kenyatta.
I found that there were decisions that were made for political expediency for that time because we had an election.
Kutokana na hayo, Rais Ruto anasema Wakenya hawana budi kujikaza kibwebwe kwa sababu dhoruba ingali kali katika juhudi za kudhibiti chombo anachodai kilikuwa kimeenda mrama.
As president and as leaders, we are going to make the decisions that are necessary for us to make progress as a nation.
Baada ya mwaka wa uchaguzi kupita, kwa sasa macho yote bila shaka ni kwake rais kuona atakavyotimiza ahadi zake nyingi mwaka huu. Duncan Khaemba, NTV.